Hichi ni kijiji cha Masimba kilichopo katika kata ya Kibati, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Hali yake si haba. Kijiji kizuri kimeendelea, wenyeji wake wamejenga nyumba nzuri za kisasa. Lakini sifa hizi zote ziliingia ulakini baada ya kufahamu hali halisi ya matumizi ya vyoo kwa wakazi wa kijiji hiki.
Karibuni.
Wageni kama tunataka kwenda uani.
Naenda.
Wapi? Ha? Mbona unatucheka kwanza? Choo chetu kiko wapi?
Unafanya maandalizi. Ila tunachosaidia hata sasa hivi ukitaka kwenda unaenda, ila ndio hivyo choo chenyewe tena kimekaa sakalabagala, lakini watoto wanafadhilika na wakubwa.
Tunaweza tukakiona iko choo.
Haya,
Kweli tunatakiwa kuwa nacho jamani, ndugu zangu.
hakifai.
Yaani nyumba yenu mkiangalia ujue mmejenga nyumba nzuri ya matofali ya kuchoma. Nzuri kweli.
Sasa bora hata hawa wana choo. Kilichonistaajabisha hasa ni hiki.
Hiki choo mnatumia watu wangapi?
Sisi hapa tuko peke yetu, yaani ndio hivyo tena, jirani akija si ndio kama hivyo tena.
Kwa majirani hapa wote hawana vyoo.
Hamna.
Karibia kaya 10 zinategemea choo hicho tulichokiona. Kweli hali inastaajabisha. Lakini tulijaribu kusogea mbele kwenye kaya nyingine, labda kutakuwa na mabadiliko.
Hodi.
Yawezekana tukakutana na nyumba yenye choo bora ambacho kikawa mfano kwa kijiji chote.
Wewe choo chako mwenzetu ni kipi?
Sina ila choo chako cha familia,
Kwa hiyo mnatumia choo cha familia.
sababu uwezo wa kuchimba choo sina.
Wakati tukiendelea kutafuta kaya yenye choo bora, mara tukakutana na mzee maarufu wa kijiji hiki, anaitwa Mzee Chuma.
Hiyo ndio taratibu, hata wananchi nawatangazia hivyo vyoo.
Tulitaka tu kufahamu Mzee Chuma anajistiri wapi?
Mimi cha kwanza kabisa choo. Hiyo ndio taratibu, hata wananchi nawatangazia hivyo vyoo. Unanielewa?
Choo unacho?
Lakini kumbe hata Mzee Chuma anakwenda kujisaidia kwenye choo cha jirani, licha ya kufahamu umuhimu wa kuwa na choo bora katika karne hii.
Kwa sasa hivi kwa mfano umesharudi, wewe unajistiri wapi?
Naam. Choo tunatumia cha bwana mdogo kile pale. Ehe, kile pale ndio tunatumia, kiko ndani pale.
Mia kubwa sasa ya wananchi wa hapa wanajisaidia wapi? Kwa mfano kama vyoo vyenyewe vilivyokuwa ni vichache, ukimkuta mtu ndio umebanwa haswa.
Sijui anakwenda wapi, wala hatujui.
Tukisema watu wanachukulia poa kutokuwa na vyoo bora, nadhani sasa utakuwa umenielewa. Usichukuliepoa, nyumba ni choo.